Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Faisal Abdulrahman aweze kutueleza mengi kuhusiana na demokrasia hii ya maelewano katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Hujambo Faisal? Wiki jana nadhani ilikuwa Ijumaa, tulisikia kutoka kwa vijana kutoka kaunti ya Wajir wakihisi kwamba wazee hawapatii nafasi vijana kutokana na demokrasia ya maelewano. Je, hali iko vipi?
Naam, shukran sana Mashirima. Ulivyosema tu katika eneo nzima la kaskazini mashariki ni kwamba wazee wana ushawishi mkubwa ikilinganishwa na wapiga kura. Manake wazee hapa ndo wanatawaza viongozi kama ni viti vya ugavana, useneta, pamoja na madiwani na mabunge. Na vile vile vijana wengi ambao wanataka kujiunga na siasa wanasema kuwa ndoto yao ya kujiunga na siasa inafifia, manake wanasema wanasiasa wengi huwa wanazungumza na wazee ili waamue ni nani atakaye kuwa kiongozi wao. Na kurudisha tu nyuma ni kwamba kaunti ya Mandera ulivyoona jana, gavana wa sasa Ali Roba tayari amemtawaza spika wa bunge la kaunti ya Mandera kuwania kiti cha ugavana baada ya yeye kumaliza hatamu yake ya miaka 10 ya ugatuzi, na anasema atawania kiti ya useneta. Na ni katika eneo nzima la kaskazini mashariki ambapo wazee wanatawaza viongozi kama kaunti ya Wajir. Kukueleza tu ni kwamba kuna makabila tofauti tofauti ambao wanaishi pale na viti hivi huwa wanagawana. Kama kiti ya ugavana itaenda kwa jamii kubwa ambaye ni ya Degodia, na jamii ya Ogaden labda kuchukua kiti cha naibu gavana, na useneta iende kwa labda Ajuran, na hivyo ndivyo inavyokuwa. Na mwaka uchaguzi uliopita, kumbuka, gavana Ali Roba aliweza kukataa maamuzi ya wazee na kwenda debeni na baadaye kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Mandera. Nitaweza tu kuzungumza baadaye, labda utueleze tu hii demokrasia ya wazee inawaathiri vipi wanasiasa ambao wanajiunga na siasa vijana? Labda majina yako.
Naitwa Ibrahim Nur. Majina yangu kamili ni Ibrahim Nur. Sasa huwa tunalalamika sana kwa upande wa wazee. Ukiangalia upande zingine, unaona wazee ile vitendo ambao wanafanya hapa Garissa ni vitendo ambao ngumu sana. Na unaona yule mtu ambaye hapa Garissa, yule mtu ambaye anapata kazi, yule mtu babake ni mzee. Yule mwingine ama hana baba ama babake pengine ni ako chini kidogo, ama babake ni maskini, hakuna mtu anamwangalia. Pengine vile tunaziona tukikuwa hapa Garissa tumepata maneno mengi sana ama tumeona shida mingi sana vile wazee wanaandikwa kazi, vijana wana kazi. Na hiyo pia imetumiza sana. Imetumiza sana. Sasa tunataka hii demokrasia ya wazee iwekwe kando. Wanasiasa wafanye na vijana kazi. Kwa ajili wale watu ambao wanaleta kazi ni vijana. Na wale watu ambao wanataka kuendelea ni vijana.
Naam, Mashirima, kuna madai pia labda wanasema kama hauna pesa pia nafasi yako ya wazee kukutawaza kwa kiongozi pia imekuwa ni ngumu. Maana baadhi ya vijana wanasema wanasiasa ambao wametawazwa na walikuwa uongozini wanajadiliana tu na hawa wazee, na baada ya miaka 5 pia baadaye wanatawazwa tena, na wameona kuwa huduma kwa watu inakuwa ngumu. Maanake watu wengi, unaona wazee wengi ambao wanatawaza viongozi hawa ni wale ambao baadaye tena wanalalamika kuwa hakuna huduma nzuri inaendelea katika sekta ya afya, hakuna huduma katika sekta ya maji, na wanasema hali hii imeletwa na ushawishi wa wazee kutawaza viongozi. Wengi wanasema kuwa watu wajiamulie ni nani atakaye waongoza kuwa gavana, seneta na viti tofauti tofauti ya kisiasa ambao watu vijana na wanasiasa wanawania, ndivyo wafanye kazi kwa makini na waweze kuwafanyia kazi na kuwaletea huduma karibu wakazi ambao wamewachagua, bali na wazee kutawaza viongozi na viongozi hao Kutowajibika na kufanya kazi na kutorahisisha huduma ifikie kwa wakazi. Ni swala ambalo limeleta mjadala kubwa. Tutaweza kujadili zaidi na kukita kambi katika eneo hili la Kaskazini Mashariki ili tu kupata taswira kamili. Labda kuna wale viongozi ambao bado hawajatawazwa na wanasema bado wataenda debeni. Labda tutaona tu nguvu ya wazee kwa siasa na wale ambao wamejitolea kujiunga na siasa jinsi itakavyokuwa katika kivumbi ya mwaka 2022 kwenye Sema 22, na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na demokrasia ya wazee na jinsi inavyotekelezwa katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni.